Nairobi nimepigiwa simu na watu wa Khwisero. Wametuambia kwamba ati wakati wakulima walikuwa wanalima peke yao. Just this is a warning, walikuwa wanalima peke yao, kupalilia wakapalilia peke yao, kupanda walipanda peke yao, wakapalilia peke yao. Wakatuitisha pesa ya mbolea tukawanyima, tukawaambia tuko busy. Wakatuitisha hata tuende tuwasaidie kupalilia, tukawaambia tuko busy Nairobi. Wamenituma niwaambie wako kwa harvesting mode. Na hii ndio ile wakati wetu tunakuanga na ile tabia ya kutravel huko. Tunaenda na sukari kilo moja, sukari kilo moja, mchele kilo moja na mafuta ya kupika kilo moja. Ile ya mnaijua, ile ya Kimbo. Mnawabebea, mnawapelekea huko, na nyinyi kurudi mnarudi na mahindi gunia mbili Nairobi. Wameniwarn, wamesema kwamba hiyo fare tuende tukule nao mutura, kwa sababu they are not giving us that. Ati tunabeba huko bwana mahindi gunia mbili, ndizi sijui migomba tano bwana. Hiyo ndizi tunakuja nayo Nairobi bwana. Nimesema hiyo kitu hawakubali bwana. So hata mi naumia kama mtu mwenzenu wa Khwisero ambaye ako Nairobi, naumia, ni harvest time. Wametuhumble hao sasa.